Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya, na sasa basi ni wasaa wa mada ya siku, na kwa muda huu tutaangazia kwa namna gani asasi za zisizo za kiserikali zinavyonufaika na ruzuku kutoka kwenye Foundation for Civil Society. Ninaye Francis Ohadi, yeye ni manager program kutoka Foundation for Civil Society. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Pamekucha?
Nashukuru sana nimefika hapa, yes.
Ndio bwana. Karibu sana.
Asante.
Tunazungumzia kwanza hii Foundation for Civil Society ni nini?
Ya Foundation for Civil Society ni asasi ya kiraia kwa maana ya taasisi isiyo ya kiserikali na ilianzishwa mwaka 2002.
Sawa sawa.
Kazi yetu kubwa ni mbili. Kazi ya kwanza ni kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia, lakini ya pili kujenga uwezo kwa hizi asasi za kiraia nchini. Tumefanya kazi sasa takriban miaka 16 17 na tunajivunia sana kwa miaka hii tumeweza kufanya kazi nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara na visiwani, na tumefanya kazi na asasi zaidi ya 5,000, lakini pia tumetoa ruzuku zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo na tumefika karibu wilaya zote katika nchi hii. Kwa hiyo kwa kifupi, foundation ni taasisi ya namna hiyo. Yeah.
Na mnapotoa ruzuku mnaangalia vigezo gani katika hizi asasi zisizo za kiserikali?
Ya, kitu cha msingi kwanza cha kufahamu ni kwamba kuanzishwa kwa foundation lengo lake lilikuwa ni kwamba itoe fursa kwa asasi za Kitanzania ambazo ni ndogo na za vijijini ziweze kupata ruzuku kirahisi zaidi. Kwa hiyo foundation tofauti pengine na asasi zingine kama sisi tunatoa ruzuku kwa asasi ndogo zaidi ambazo mtu mwingine akiziangalia anaweza hata kaogopa kutoa ruzuku, lakini sisi tuko tayari kuchukua kuangalia na kuweza kuchukua hiyo risk ya kwamba hata asasi zile ambazo ni ndogo sana za kufanya nazo kazi iwapo tu zinaonesha mlengo wa kutoa matokeo. Kwa hivyo vigezo vyetu hasa ni kwamba kwanza asasi lazima iwe imesajiliwa na inatambulika kwenye eneo linalofanya kazi, kwa maana kwamba kama mtu amesajiliwa labda kama NGO na anafanya kazi wilaya kwa mathalan kwa mfano Mkuranga, basi pale Mkuranga awe anafahamika na halmashauri. Lakini pia kwenye eneo ambalo anataka kufanya kazi pia awe anafahamika. Lakini iwe na katiba.
Ndio.
Katiba yake iwe pia inatenganisha uongozi, kwa maana kwamba kuwe labda na kamati tendaji, kuwe labda na bodi, kuwe labda na wafanyakazi. Kusiwe kwamba ni taasisi ambayo mtu mmoja anafanya maamuzi yote kwenye ile taasisi.
Ndio.
Lakini kitu kingine iwe na benki account ambayo hiyo benki account inatakiwa iwe kwa jina la ile taasisi. Hivi ni vigezo vikuu sana kwenye kutafuta hizi ruzuku. Lakini kitu cha mwisho ambacho sasa hivi tunakitazama pia ni kwamba inafuata taratibu za kiserikali. Serikali inatoa utaratibu, kwa mfano kila taasisi inatakiwa irudishe masurufu, itoe taarifa zake kwa mwaka kwa msajili,
Kwamba wametumiaje fedha zao.
kwamba wametumia fedha zao namna, kwanza walipata kiasi gani, wametumiaje na kadhalika. Kwa hiyo kutoa zile ripoti tunaangalia pia kigezo cha namna hiyo. Yeah.
Na huwa mnakadiria kutoa kiasi gani?
Ya kwa mwaka sasa hivi tunatoa takriban bilioni 10.
Kila taasisi?
Hapana.
Kila
Kwa jumla ruzuku yetu yote. Na tunafanya kazi na asasi takriban 150 mpaka 170, 180 kwa mwaka. Lakini hizi asasi tunazitenga katika makundi makubwa matatu. Kuna asasi ambazo ni kubwa ambazo hizi zinapata kuanzia milioni 121 mpaka 250 kwa mwaka. Tuna asasi za kati zinaanza kupata milioni 50 mpaka 120 na asasi ndogo ambayo tunatoa kuanzia milioni 20 mpaka milioni 49.
Sawa sawa.
Yeah.
Na labda kwa nini mnazisaidia hizi asasi zisizo za kiserikali?
Ya, kama tunavyofahamu ni kwamba katika muktadha wa maendeleo wako wadau mbalimbali ambao wanachangia maendeleo. Na mdau mkubwa ni serikali, kuna mdau mwingine ambaye ni sekta binafsi, lakini kuna sekta ya kijamii ambaye ni social sector wanaita, ambayo ndizo hizi asasi za kijamii, za kiraia.
Ndiyo.
Kama tunavyofahamu kwamba serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu kwenye jamii. Kwa hiyo tunahitaji wadau wengine kuchangia kwenye maendeleo ya wananchi. Na sisi kama asasi za kiraia tuna mchango mkubwa sana hasa kwenye maeneo ambayo tunaona kabisa kuna changamoto nyingi, lakini wadau wa maendeleo na wadau wengine, kwa mfano serikali au sekta binafsi hazifanyi sana kazi kwenye maeneo hayo. Kwa mfano ukiangalia maeneo ya vijijini, huduma, utolewaji wa huduma bado ni changamoto kubwa sana. Na tunafahamu serikali zetu sio kwamba zina uwezo wa kutekeleza kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi kwa namna moja au nyingine tunajaribu kujazilizia pale ambapo sorry, serikali labda inapata changamoto kadhaa. Lakini pia kuhakikisha kwamba, huu ni upande mmoja, upande mwingine ni kuhakikisha kwamba sera, sheria zinazotungwa zinatungwa sera nzuri zaidi, sheria nzuri zaidi, lakini hata katika utekelezaji wake unatekelezwa kinamna bora zaidi inayoweza kuhusisha wananchi kiupana zaidi. Yeah.
Mpaka hivi sasa mmezisaidia asasi ngapi?
Ya, kama nilivyosema, tumeshafanya kazi na asasi takriban 5,000, lakini kwa mwaka tunafanya kazi sasa hivi na asasi takriban 150 mpaka 180 kwa Tanzania bara na visiwani. Lakini tunahakikisha kwamba kila mkoa tunatoa ruzuku kwa asasi walau moja mbili, ili kuhakikisha kwamba kila sehemu wananchi hawaachwi nyuma kwenye kufaidika na ruzuku ambazo tunatoa.
Pamoja na kwamba mmesema hizi mnazozisaidia asasi za kiraia, asasi zisizo za serikali kwamba mnazipa ruzuku, lakini nyie wenyewe kama the Foundation for Civil Society mnafuatilia vipi utekelezaji wa malengo ya zile ruzuku ambazo mmezipa zile asasi?
Ya, kwa kawaida ni kwamba hizi asasi mpaka zinapatikana kwanza ni mchakato mrefu na ni mchakato ambao tunaufanya kimakini sana. Tunatoa wito wa maombi, watu wanaomba, tunawachuja kuanzia hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tunachuja kwa kuangalia tu kwamba je, vile vitu ambavyo tumesema vilete, ameleta? Mathalan tunataka alete barua kutoka kwenye serikali ya mtaa
Ameleta.
kusema kwamba anatambuliwa pale. Ameleta? Asipoleta kwanza tunaanza kupata mashaka hapo hapo, kwa nini hajaleta? Inawezekana amenyimwa. Sasa kama amenyimwa tayari ni sisi kwetu ni kiashiria kwamba inawezekana kuna kitu sio sahihi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili, ile miradi inachambuliwa.
Sawa.
Kutazama kwamba je, hii miradi inaendana na malengo kweli, matokeo ambayo amesema atayafikia, shughuli alizopanga kuzifanya yanaendana na inaweza kupelekea kwenye matokeo hayo. Kwa mfano kama unataka kuboresha labda uelewa wa wananchi kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lazima ufanye shughuli ambazo zinaendana kuleta matokeo ya namna hiyo.
Sawa.
Lakini hatua ya tatu tunaenda kuwakagua, na ukaguzi unafanyika na mtu wa nje ambaye sio foundation. Kwa hiyo anakwenda kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo walivisema wanavyo na vitu ambavyo kimsingi taasisi inatakiwa kuwa navyo wanavyo. Sasa katika mchakato huu pia kuna watu, mashirika kadhaa unakuta yanashindwa. Kwa mfano tunagundua mtu mmoja ameomba kwenye taasisi zingine tano. Yaani anabadilisha majina. Kwa mfano mimi naitwa Francis Sebastian Uhadi.
Ndiyo.
Kwenye shirika la kwanza mimi najiweka Francis Sebastian. Shirika la pili Francis Uhadi. Shirika la tatu Sebastian Uhadi. Unaona, yaani anacheza cheza na sasa tuna system ambayo inatusaidia kudetect hivyo vitu. Unakuta wengine wanaweka namba za simu lakini jina ni tofauti, namba ya simu ni mtu mwingine. Yaani kwa mfano anaenda mwenye shirika ni kweli ni Hashimu, si ndio hivyo? Lakini aliyeandika mradi ni mtu mwingine. Kwa hiyo ukipiga simu anataka apokee yeye. Kwa hiyo anaweka namba ya simu ya mtu mwingine. Na hizi nazo tunazibaini. Kwa hiyo tunafika wakati, kwa mfano mwaka huu tulitoa wito, walioomba ni taasisi karibu 1000 na zaidi. Lakini sisi tunahitaji 150. Sasa kuwapunguza inakuwa ni rahisi kwa sababu unagundua kwamba wengi ni wajanja wajanja. Sasa wale wajanja wajanja wanaondoka mapema.
Sasa.
Yes.
Wengi wajanja wajanja na zile hizi ambazo pamoja na kusema hivyo kuna wengine ambao wamekuwa wanasema zile ambazo ni briefcase, asasi NGO za briefcase.
Zimekuwa na hizo tuhuma na zenyewe zimekuwa zikinufaika.
Labda niseme, unajua kwa miaka mingi, unajua hii sekta ya zaki ni kama sekta zingine za kimaendeleo. Hata ukienda kwenye makampuni, kuna makampuni watu wameyasajili mengi sana wameshindwa kuyaendesha kutokana na sababu mbalimbali. Yaani watu wanaangalia fursa. Lakini kwa kiasi kikubwa asasi za kiraia zimejirekebisha sana kwa miaka ya sasa. Na inatokana kwa sababu mbalimbali. Upande mmoja ni kwamba wale wanaotoa ruzuku pia wana mtandao wao. Kwamba ukiharibu kwa mwingine huwezi kutarajia utapata kwa mwingine. Hiyo moja. Lakini ya pili ni kwamba msajili wa NGOs amejitahidi sana kuhakikisha kwamba hizi asasi za kiraia zinafuata sheria. Kwa zile ambazo hazifuati sheria ama wanazisitisha, zinafutiwa usajili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo asasi nyingi zinajitahidi kufuata utaratibu. Wako bado watu wachache ambao unajua katika kundi la watu wengi utapata wachache lazima wanakuwa deviants. Yes.
Na kwa mwaka huu mmekusudia kutoa ruzuku kwa asasi ngapi?
Mwaka huu tunatarajia kutoa ruzuku kwa asasi 150 ambazo ni kwenye ruzuku yetu kubwa, lakini tuna ruzuku zingine ndogo ndogo tunatarajia kutoa pia kwa asasi takribani 25-30. Kwa hiyo kwa jumla tutafanya kazi karibu na asasi 180 hivi kwa mwaka huu.
Yeah. Kwa jumla unapofanya tathmini, labda mnapotoa ruzuku kama hivi, mnapokaa na kufanya tathmini, yale malengo ambayo yanayokusudiwa na asasi hizo yanakuwa yametekelezwa kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunavyotoa ruzuku tunawajengea pia uwezo. Unajua asasi nyingi za kiraia ni watu wameamua, wameona changamoto kadhaa kwenye maeneo yao, wakaamua kujiunga kuzitatua zile changamoto.
Sawa.
Lakini sasa ili wazitatue wanahitaji ruzuku. Kwa hiyo sisi tunawapa ruzuku, lakini pia tunawajengea uwezo na kuwafuatilia kwamba kweli yale ambayo tunakubaliana wanayatekeleza. Nikupe tu mfano, ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana mauaji ya watu wenye albinism kwa mfano yamepungua sana Tanzania, au hatusikii tena kabisa. Sio kwamba ni upande wa serikali tuliofanya kazi. Sisi asasi za kiraia tunafanya kazi sana kuhakikisha kwamba jamii inawalinda watu wenye albinism. Ukiangalia serikali imepitisha sheria nzuri sasa hivi. 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri inatakiwa iende kwa vijana, 4% inaenda kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Katika hali ya kawaida, ili mtu akopesheke kwenye halmashauri anahitaji kuwa ana elimu ya ujasiriamali.
Ndiyo.
Na kwa mifumo ya halmashauri nyingi hawatoi hiyo elimu. Asasi za kiraia zinawezesha watu kupata hiyo elimu na wakishapata hiyo elimu wanaweza kupata sasa ule mkopo, lakini pia kurejesha ule mkopo. Kwa hiyo tunasaidiana kwa namna hiyo, na nikupe tu mfano kwenye wilaya ya Busokelo kule Mbeya. Sisi tunafanya kazi na taasisi moja inaitwa PPJ, Paralegal Primary Justice ambayo iko Kyela. Wamefanya vizuri, wameweza mpaka kuwawezesha vijana kufuga samaki. Sasa hivi ukienda kuna mabwawa ya samaki na ile halmashauri ya Busokelo wanafanya vizuri, natoa pia zile mikopo kwa vijana. Na kwa kufanya hivyo tunaweza kurahisisha sana lile zoezi la nini, kwanza uchukuaji wa mikopo, lakini pia kurejesha ile mikopo kwenye halmashauri kuwawezesha vijana wengine kupata tena mikopo hiyo. Yeah.
Nye the Foundation for Civil Society mnapata wapi ruzuku?
Sisi ruzuku tunapata kwa wafadhili mbalimbali. Wafadhili wetu wakubwa kuna serikali ya Uingereza ambayo sasa hivi anapitisha ruzuku kwenye programu inaitwa Act 2 program. Tunapata kutoka ubalozi wa Sweden. Tunapata pia ubalozi wa Uswizi kupitia shirika la maendeleo la Uswizi SDC. Lakini pia tunapata serikali ya Denmark kupitia Danida. Hao ndio wafadhili wetu wakuu, lakini tuna wafadhili wengine ambao labda wanachangia sehemu maalum. Kwa mfano yeye anataka kufanya kazi na watu wenye ulemavu tu, au wengine anataka kufanya kazi Zanzibar tu, au anataka kujenga amani, ujenzi wa amani tu. Hawa ni ambao ni wadogo wadogo wanakuja kwa miradi, lakini wakubwa ni hao wanne. Yeah.
Nakushukuru sana Bwana Francis Uhadi. Na shughuli kubwa leo ni nini sasa? Nasikia leo mna shughuli.
Leo tuna shughuli ambayo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanahabari na asasi za kiraia tunashirikiana, kwa sababu kumbuke kwamba kama sisi tunafanya kazi nyingi, tusipotumia vyombo vya habari hatuwezi kuwafikia watu wengi.
Sawa.
Lakini ninyi wanahabari Mnatoa habari mbalimbali, lazima mje kwetu sisi mpate hizo habari ili watu waweze kuzifikia. Kwa hiyo kama tulivyofanya pia mwaka jana, huwa tunakuwa na ile wiki ya asasi za kiraia takriban mwezi wa 10 hivi. Mwaka huu tunaanza mapema kujenga mahusiano na kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajenda inayofanana, lakini kuelekea ile wiki ya Azaki tuwe tuna mijadala jinsi gani tunaweza tukaboresha mahusiano yetu.
Kwenye wiki.
Tunafanya hivi pia na serikali kuhakikisha kwamba jinsi gani tunatengeneza common understanding, uelewa wa pamoja katika mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Yeah.
Hivi kwa Tanzania mpaka hivi sasa, kama mnaweza ukaniambia, tuna jumla ya asasi za zisizo za kiserikali ngapi na zipi ambazo zinafanya ziko active zinafanya?
Yeah. Ukiangalia takwimu zake zinasumbua kidogo kwa sababu asasi za kiraia kwetu zinasajiliwa kwenye taasisi tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kuna msajili wa NGO ambaye anasajili NGOs pale Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini kuna RITA wanasajili zile trustees, kuna Wizara ya Mambo ya Ndani wanasajili associations, kuna makampuni, msajili wa makampuni anasajili kampuni zisizozalisha faida ambazo na zenyewe zinafanya kazi kama Azaki. Sasa kwa ujumla wake kupata takwimu ya moja kwa moja ni ngumu, lakini kwa takwimu ambazo mpaka mwaka 2017 zilikuweko, ukijumlisha hao wote takriban 20,000 hivi. Yeah.
Na unadhani kwa uzoefu wako na kwa experience yako na kwa kufuatilia, kwa ufuatiliaji wako, unadhani hizi zote zinafanya kazi au ndo nyingine zimekuwa kama nani vile ofisi ambazo zinatembea na nani mikoba tu?
Ni ngumu, malengo yanaweza kuwa ni mazuri ya kuanzisha asasi na nasema hivi kwa sababu pia ya picha tunayoiona. Kwa mfano mwaka huu tulivyotoa maombi ya ruzuku Songwe, wilaya mkoa wa Songwe iliomba asasi hii moja.
Moja.
Dar es Salaam wameomba 161, Morogoro 61, ukienda Mwanza 45, 46. Kwa hiyo ukiangalia kuna maeneo ambayo asasi za kiraia ama ziko chache ama hazipati taarifa sahihi. Lakini ili asasi ya kiraia ifanye kazi inahitaji kuwa na ruzuku. Watu wakianzisha taasisi labda wana malengo fulani, wanajaribu kuomba ruzuku mwaka wa kwanza amekosa, kaomba ruzuku mwaka wa pili amekosa, amehangaika kuomba mwaka wa tatu. Miaka ile ya mwanzo wanajitolea pia kutoa fedha zao mfukoni kuweka ile ofisi na nini na nini, lakini akiomba miaka mitatu minne akakosa, ni rahisi kupotea. Kwa hiyo sio kwamba malengo yake ni mabaya, lakini ni ukweli kwamba kama huna rasilimali huwezi kujiendesha. Hata sisi kama foundation tuna rasilimali, ndio maana tunaweza kujiendesha. Kwa hiyo niseme pia hiyo ni changamoto kubwa sana. Na ingawa hata sisi kama foundation tunatoa ruzuku, watu wanaomba kwa Kiswahili. Bado pia andiko zima kwa Kiswahili.
Wanaandika ile andiko kwa Kiswahili.
Anachagua ama anaomba kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Akianza na sisi kwa Kiswahili, tunamaliza naye kwa Kiswahili. Akianza kwa Kiingereza tunamaliza naye kwa Kiingereza.
Kwani mligundua kuna shida ya lugha kutoelewa?
Yes, kwa sababu ya lugha pia. Lakini pamoja na kwamba watu tunawaruhusu waandike kwa Kiswahili, bado kuna changamoto ya utaalamu sasa. Unakuta mtu mwingine anaandika kitu ambacho kikiangalia unaona hapana, yani hajaelewa kitu ambacho kinatakiwa. Hata ule utatuzi wa kawaida tu wa matatizo ambayo yako kwenye maeneo yake anashindwa kufahamu jinsi ya kutatua.
Sawa sawa.
Pamoja na kujenga uwezo na kadhalika, lakini bado changamoto ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ni yenyewe tayari ni chekeche inayowafanya watu wa taasisi zingine ziwe chini, zingine ziwe juu. Yeah.
Sio kwamba si ndo wanapaswa kuwepo wale ma project manager wale kwenye hizo nani hizo asasi ili kuweza kuandaa maandiko ya namna hiyo. Na wakati mwingine tunashuhudia labda wanawafuata watu ambao ni wajuzi na kuweza kuwasaidia kuandika. Nataka hapo nifahamu kwamba mnafahamu organization structure, yani ule muundo wa utawala wa hizi asasi, ama nyie mnatoa tu, mtu akija na andiko zuri mnatoa tu ruzuku?
Sio rahisi kama nilivyokuambia. Na watu wengine wanalalamika sana kwamba unajua foundation ina utaratibu ambao ni mgumu, na ni kweli, kwa sababu hatuwezi tukatoa fedha za umma kwenye taasisi ambazo sio sahihi, na tunaogopa sana taasisi kutumia wataalamu.
Kwa sababu ukitumia mtaalamu maana yake ni kwamba wewe sio mtaalamu. Tunataka taasisi ambazo zenyewe, yani hata kwa mfano nikupe mfano mmoja, tulitoa ruzuku kwa kina mama pale Bagamoyo, wanaitwa Biodeni. Ni kikundi cha kina mama ambao ni wajane, waliamua kuungana watatue tatizo la afya kwa wanawake. Walikaa chini wakaandika andiko la kawaida sana kwa kutumia takwimu kutoka hospitali ambazo yuko pale pale, kwamba kwenye hospitali hii tumeenda kuongea na mganga mkuu akatuambia pana tatizo moja mbili, na sisi kwenye jamii tunaona hivyo. Tunataka kutoa elimu kwa kina mama wenzetu kutatua tatizo. Yaani andiko kama hili linaweza likapita haraka zaidi kuliko kumleta mtaalamu kutoka World Bank. Maana mtu mwingine anakuja na andiko la namna gani? Anatoa takwimu za kidunia, anatoa takwimu za kikanda, anatoa takwimu za Tanzania. Kwenye eneo analotoka yeye hakuna takwimu. Sasa unataka kutatua tatizo la Ikwiriri, sio? Alafu takwimu zako zote zinaishia ngazi ya nini? Ya taifa. Kule unakotaka kutatua tatizo, tutapima vipi sasa? Tunataka kupima pale, si ndio hivyo? Kama umetuambia kwa mfano mimba za utotoni kwenye eneo hili ni kiasi hiki, mimi nitapunguza kwa kutoa elimu hii, nitapunguza mpaka kiasi hiki. Swala kama hili kidogo unaweza ukasema okay, naweza likapimika, si ndio hivyo? Lakini ukisema Tanzania tatizo la mimba ni asilimia kadhaa, si ndio hivyo? Alafu mimi nataka kutekeleza mradi Kigoma nikapunguze mimba za utotoni. Tutakuuliza sasa, okay, Tanzania kiwango hiki, Kigoma na sio Kigoma tu, na pale ambako unaenda kutekeleza mradi. Kwa hiyo kidogo ni eneo ambalo ni la kitaalamu, lakini tunaogopa sana kuwatumia wale wataalamu wa waandishi wa miradi, kwa sababu yule akitoka kwenye taasisi anaondoka na utaalamu wake. Na wengine pia hao ndio wanakuwa matapeli, kwa sababu anasema nawaandikia, si ndio hivyo? Mkipata 10%. Sasa kwenye ule mradi kila kitu kiko kimeandikwa kwamba labda utasafiri kutoka sehemu fulani, wala utakao kuja utalipa labda shilingi 5,000 kwa ajili ya nauli, chakula labda utanunua kiasi fulani. Sasa ukitoa 10% unaitoa kwenye kipengele kipi sasa? Ndipo hapo panapokuwa na changamoto.
Nakushukuru sana Francis Uhadi, muda umetutupa mkono na nikuruhusu ukaandaendae mkutano wenu. Najua leo mtakutana na wanahabari wengine katika kuzungumza kwa kina kuhusiana na masuala haya ya Foundation for Civil Society na hasa katika utoaji wa ruzuku. Nakushukuru sana.
Asante sana brother.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, na nami nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi.